Nothing else than the Standard Chartered Marathon, the 2022 edition. 30th will be the D-Day, and the organizers are saying we're trying as much as possible to give you a very, very formidable event. And with that, we hope that more than 25,000 athletes are going to compete this year.
Nafurahia, nashukuru sana Mungu juu ameniwezesha nimekata timu ya kwenda Colombia. Last time nilikuwa namba 3 1500 siku make, lakini this time nimemake, nashukuru Mungu. Nilikuwa nimejiprepare vizuri, nilikuwa nafanya program yote yenye nilikuwa napewa, nilikuwa na make sure nimemaliza. That's why naona nimekuwa nambari ya kwanza. Juu last time niliona kimbia 15 I make venye nilikuwa natarajia. That's why nikasema either heri ni change event ndio ikuwe better.
Nashukuru Mungu nimeamka salama, nikakimbia. Nashukuru Mungu kwa namba yenye amenipea. Najitayarisha kwenda Colombia. Matarajio yangu nikienda kule ni perform mzuri, tukuje na medal.
Nilikuwa najua pia nitashinda, but nilikuwa na niki consider pia time. Yeah, my time nilikuwa nataka niweke 46 to 20 26 according to the coach venye aliniambia. Sasa nashukuru nimeweka 46:22. That's my personal best in fact. I'm so happy. Ina maana kubwa sana kwa sababu itanimake niwe nifanye bidii more niweze kumenyana na masenior pia. To me na train ya Ngong kwa kambi ya jeshi na my coach ni Madam Nyarunda, Josephine Nyarunda. Yeah, huyo ndiye amenisaidia mpaka wakati huu. Yeye ndiye amepanga hii maneno, amenipangia time yenye ningefaa kuweka na ndio nimeweka. Nashukuru. Miramas imetusaidia kabisa. In fact, naona most of us ndio tumekata timu tulikuwa Miramas. Na tunashukuru sana Mr. Barnabas. Yeye ndiye alikuwa ametuchorea hiyo form ya kwenda France. Na tunashukuru sana. Kama tunaweza pata nafasi nyingine atusaidie.
Nimejipanga since February mpaka saa hii sijawahi enda nyumbani, ninashinda tu kwa kambi. Si rahisi vile, lakini taenda kutrain kulingana na training yangu, pia si mchezo. Yeah, ndio itaniweka huko na hata ndio imeniweka hapa.
Sikuwa natarajia vile field ya final ilikuwa ngumu, lakini according to my plans with my coach imemake. Ni ile last year tulipata sahii medali ya 3000 kwa Ethiopians kule Kasarani. Nilikuwa kwa trial last year but siku make, I was number 4. So nikaenda kutrain nikasema this year I must make the team. Tarajia medali, si medali tu, medali ya dhahabu kutoka kwangu.
Now, whatever we had on air, that is the under-20 trials, where some young lads are trying as much as possible to be in the team that will be representing the country during the World Under-20 Championship. Now, let's go to the right clip for Standard Chartered Marathon, where we know that the action is expected to be on 30th of this month. And organizers are saying they're up and ready and at the same time set for a very, very formidable extravaganza.
This year we're very excited. We will push a larger physical race. Our marathon is going to be on the 30th of October this year. We will be hosting the marathon out of the Uhuru Gardens, and we are very excited about that new venue. We will run on the Southern Bypass like we did last year. Our marathon will have 6 events. We'll do the 42 kilometers, men and women. We'll do the 21 kilometers, men and women. We'll do the 21 kilometers wheelchair race, 10 kilometers, men and women. We'll do the 5 kilometers, and we'll do the corporate race relay. So full scope. We are aiming to get 15,000 people for the physical race and 10,000 people for the virtual race. We believe the benefit that we had with the virtual race is something we want to continue leveraging, and we are looking forward to really pushing the numbers this year.
So this year, as Peter has said, if we are getting 25,000 runners, we want to see whether we can plant 25,000 trees. I think that's something that we want to try and get over and done with. 25,000 trees so that we can be able to continue sustaining the environment. So for us, the marathon is an exciting thing that Standard Chartered is happy to be part of. And we are very happy that we have you as runners. And we want to encourage you to continue reaching out to your friends, families, And the running clubs, so that as many people as possible can register.
You have inspired many others. And I think this is a great achievement, and I'm sure you will continue making this history in the world of marathons. Because I think currently you are the oldest in this region.
So there will be a lot of excitement during the day of the action, but at the same time, tomorrow we'll have a different race. I'm talking about the Nandi.